You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Tawala Yesu. Asubuhi ya leo Bwana, fanya msako mahali hapa. Fanya msako asubuhi ya leo. Katika ibada hii ya siku ya leo, fanya msako Roho Mtakatifu. Ujaze upya Bwana majeshi. Tunakuhitaji na nguvu zako. Tunakuhitaji my God. Tunakuhitaji asubuhi ya leo Yesu. Tamalaki my God. Rabaseka. Rikataramasai. Rikataramasai. Jesus. Hey. Thank you, Holy Spirit.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii ambayo amenipa mchana wa leo. Nataka kunena kuhusu heshima ya nabii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana ya heshima ya nabii ni nini? Juzi niliuliza watu mahali ushirika ni nini, walishindwa kunijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na leo nakuuliza, nabii ni nani katika maisha yako? Who is the prophet? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nikakutana na mama mmoja akaniambia anaenda kuona nabii. Nikamwambia huyu nabii anakaa namna gani? Akaniambia nabii huyu huwa anaombea watu kwa vitambaa, na wengi mmeenda hapa mnatabiriwa. Haleluya. Mnaambiwa bwana yako alienda akaambiwa kwamba bwana yako ni Illuminati, anaabudu na Illuminati na ako tayari kutoa mtoto wenu wa kwanza kama sadaka ndio afanikiwe. Hiyo ndoa ikavunjika. Nabii sio wa kuvunja, bali ni wa kutengeneza. Haleluya, haleluya, amen. Nabii sio wa kuvunja, ni wa kujenga. Na watu kwa wakati huu, wacha nikuambie jinsi nne ambayo Mungu amefanya kazi mpaka wakati huu tulipo. Ya kwanza, Mungu alifanya kazi mwenyewe, akawa anafanya kazi mwenyewe. Ya pili, akatumia manabii. Na ndio maana unakuta kina Eliya, kina Elisha, kina Yeremia, kina Isaya, watu walikuwa Mungu alikuwa anawatumia katika nyakati zile. Haleluya, wanapeleka habari. Na alipotumia akina manabii hao, ikakuja nafasi hiyo ikapita, ikakuja Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ambapo ni ngazi ambayo Mungu anafanya kazi. Na akaja Yesu Kristo akafanya kazi yake miaka 3.5 na akapanda akaenda mbinguni. Haleluya. Na hapo akawa alijitengenezea, alijiumbia, alijifundishia watu wanaitwa apostles. Nani? Mitume. Haleluya. Na Yesu alipoondoka, mitume wakaanza kazi. Amen. Na akawaambia msitoke Yerusalemu mpaka mupate kitu inaitwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kanisa linahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Viongozi wanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Sio viongozi tu kwa maana unakaa kwa hiyo kiti, wewe ni mtangazaji, sasa umetosheka na utangazaji. Haleluya. Amen. Umepewa chairman wa kanisa, umetosheka hapo, hata ndimi moja haujui. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So kanisa linahitaji watu waliojawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hapa karibu tuzame, kuna mahali tulikuwa tumeingia kwa shimo, lakini nashukuru Mungu kwa dada mmoja aliyetuinua akatuondoa katika shimo akatuleta mahali ambapo kulikuwa Nilikuwa nahisi nguvu za Mungu. Lakini kuna mahali tulikuwa tumeingia kwa shimo kama ngiri. Ama wewe hujasikia hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali ambapo tulikuwa karibu. Amen. Haleluya. Ukiwa katika kuhisi nguvu za Mungu, utahisi wakati Mungu yupo, wakati Roho ameondoka, tumebaki sisi wenyewe na nguo zetu. Haleluya. Na wakati Mungu yupo una feel, kwa maana uwepo wa Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. But I thank God because one of our sisters hapa aliinua, nafikiri naye alikuwa katika area ya mbingu. Haleluya. Ndio tukaingia katika uwepo tena ya Mungu. Haleluya. So viongozi wanahitaji kitu inaitwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana hakuna kiongozi anapaswa awe kiongozi bila kuokoka na kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe utakuwa ukituimbia mambo yako hapa. Wewe utakuwa ukituambia mambo yako hapa. Wewe utakuwa ukituletea tu dress yako hapa, mishono leo, kesho vitenge, kesho sijui nini, hii ingine Waislamu wanaitwaje? Dera. Kwa sababu hakuna Mungu ndani yako. Hakuna nguvu za Roho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kama bado unanipenda mpaka hapo, hebu niangalie. Na viongozi wamekasirika sasa. Unajua nyakati zetu tulikuwa na ishara, mchungaji alikuwa akituangalia, tunajua kuna mambo mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilisimamishwa kanisani na dada mmoja alikuwa anaitwa nani huyu dada? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakufanya dhambi, lakini tulipatikana tu kwa hoteli tunakunywa chai bila idhini ya bishop. Yes, na nilikuwa kiongozi wa vijana na yeye alikuwa mwimbaji. Nikaambiwa sasa, wewe hiyo uimbaji wako hakuna, na wewe kwa ya kaa kando. Nikajaribu siku moja, aliniangalia hivi nikajua basi mambo ni mbaya. Amen. Ni wangapi wanabarikiwa mpaka hapo? Haleluya. Nyamazeni, ninafanya nini? Ninajua. Akaenda kwingine, mkubwa wako anapelekwa. Nyamazeni, ninajua. Ni mara ngapi kwa wale waliosoma Biblia? Ni mara ngapi? Ndugu Musa, ni mara ngapi? Mara mbili kweli? Mara ngapi? Mara tatu. Aliwaambia nyamazeni, ninajua. Na akaja Elisha akamwambia, kaa hapa, mimi nitaenda alafu nitakuja. Akaambia, maadamu ishivyo sitakuacha. Haleluya. Kama tayari uwepo wa Mungu na ile nguvu ya nabii yuko pamoja na yeye. Haleluya. Amen. Imeshikamana na yeye. Akasema sikuachi. Alipoondoka akaambia sasa mimi ninaenda. Akaambia basi omba chochote utakacho nami nitakupa. Haleluya. Haleluya. Kama ungeomba nini? Kama ni wewe sasa, ule mama anakuambia mimi naondoka, mama bishop, unaomba nini? Ubaki kuwa mtangazaji. Haleluya. Amen. Akasema nahitaji portion yako. Haleluya. A good leader. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ule mtu ambaye ameshika nabii anataka portion ya miujiza. Haleluya. Amen. Wakati tulikuwa tunafanya kitu inaitwa evangelism, bishop alikuwa anatufundisha na alikuwa anatufundisha kazi. Unajua hapa hamjafundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tulikuwa tunafundishwa kitu inaitwa vigorous evangelism. Yaani uinjilisti ambaye ni ya fujo. Saa hii hakuna mtu anaweza fanya hiyo uinjilisti. Hata hapa town.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunaingia town, tunaingia kijiji, tulikuwa tunaingia wapi mpaka mahoteli na watu wanaokoka wakikunywa chai kwa hoteli. Nasema wacha niweke kikombe hii naokoka. Haleluya. Amen. Saa hii enda uhubirie mtu anakunywa chai kwa hiyo hoteli next. Naambia kichwa yako ni mzuri wewe. Unaona kunywa chai. Haleluya. Kwa sababu uwepo wa Mungu hakuna. Hauna ile anointing ya nabii ambayo inatembea pamoja na wewe. Na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Point number 2. Point number 2. You must be humble. Lazima uwe umenyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa kiburi hawainuki. Haleluya. First Peter 5. Nataka mtu anisomee Petro wa kwanza mlango wa 5:6. Nataka tuombe. Na mwingine afungue Philippians 2:8. Bwana Yesu asifiwe sana. Haraka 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 haraka. Petro wa kwanza mlango wake ule wa 5 mstari wa 5. Haraka. Kama ni Mama Melvin asome, soma haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanashindwa ku humble themselves.
Petro wa kwanza mlango wa 5.
Mstari wa 5, elimka. Na mwingine afungue kwa Filipi 2:8.
Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa kwanza. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu.
Unyenyekevu. Wenye kiburi, Amen. Elimuka.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Any person ambaye anataka Mungu amuinue katika hali ya huduma na kanisa ambalo linalokuwa, lazima kuwe na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuwe na nini? Unyenyekevu. Ukinyenyekea, Mungu anakuinua. Saa hii kanisa imejaa na watu walio na kiburi, hawataki kunyenyekea chini ya mkono wa nabii. Haleluya. Haleluya. Amen. Uliza mwenzako, wewe ni mnyenyekevu? Uliza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hujamuuliza mzee wa kanisa wa matangazo, muulize wewe ni mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nyenyekea. Haleluya. Ya tatu, kwa maana nitasema nne tu ndio tuweze kwenda kuomba, kwa maana kuna watu wanahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Be of one mind with the prophet. One mind with the prophet. Fikiri pamoja na nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiri pamoja na nabii. Unasikia watumishi wa Mungu? Fikirini pamoja na nabii. Amen. So, unapofikiri pamoja na nabii, utapata baraka ya nabii. Kwa maana kile nabii anafikiria na wewe unafikiria, utafanikiwa. Haleluya. Amen. Mrs. Yesu. No tenda muno tona bote nebo kolo iboni. Ligira sishore. Mrs. Yesu le. Haleluya. Usiende contrary na nabii. Akisema hivi, wewe unaenda kinyume. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama Gehazi. Gehazi, Bwana Yesu asifiwe sana. Alienda kinyume na nabii na akapata ukoma. Haleluya. Amen. Watu wa Mungu.
Maana anasema ninaacha gari yangu, ninaacha nyumba yangu, ninaacha mke wangu mzuri na watoto, hata nguo zangu nimejaza drawer, pesa zimejaa benki, ninaacha kweli? Wacha nisiende. Ndio maana unakutaka mtu anatupa miguu, maana anaing'ang'ania dunia. Lakini Musa ana siri ya dunia ya kwanza Wakati Mungu alikuwa peke yake. Na ndio maana unaona Musa hakucheka, wala Musa hajawahi kufurahi hata siku moja, maana alijua akiteleza tu atarudi katika ukiwa, na hakupenda. Na ndio maana unaona watu wengi wanafikiriaga Musa alikuwa mkatili. Haleluya. Musa alipokuwa pale akizichunga kondoo, alikiona kijiti kinawaka moto. Musa alipitia, na ndio maana alisimama katika kusudi la Mungu. Haleluya. Kwa hivyo nataka kusema nini? Nataka tujifunze kutoa chema ndani ya kibovu. Haleluya. Kutoa chema ndani ya kibovu. Tukiangalia mtu kama Yeremia, wakati Mungu alishamuinua, maana sitasema wakati Mungu alikusudia kumuinua, maana wakati unainuliwa sio wakati Mungu amekusudia, alishakuinua toka awali, sabari anakuja kudhihirisha. Haleluya. Wakati Mungu anataka kumuinua Yeremia, Yeremia yeye alikuwa anaona mtoto, naye Mungu tofauti yake alikuwa anaona mtumishi. Haleluya. Ukisoma mstari wa 4 katika Yeremia 1 utakuta anasema yeye ni mtoto. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Musa, Musa anasema hajui kusema. Haleluya. Unaona vile mwanadamu anavyoishi katika maisha yasiyo yake kwa ajili ya nini? Ya kutokujielewa. Sio mjinga, maana mjinga ni matusi. Na hapa hatusemi matusi, ni kwa kutokujielewa. Maana Yeremia alikuwa anaona mtoto, Musa alikuwa anaona mtu asiyejua kusema. Haleluya. Lakini wakati walijielewa, walifanya mambo makubwa ambayo ulimwengu ulitaharuki. Mpaka alimuuliza Mungu, wewe ni nani unitume na mimi sijui kusema, nitawaambia nini? Lakini akamwambia, ishara hizi nitaweka ndani ya nafsi yako, utakapofika pale kwa Farao hutajitangaza, bali mimi ndio nitakayejitangaza. Haleluya. Kwa hivyo ukimuuliza Mungu huyu mzee alikuwa ananena kuhusu nini, atakwambia alikuwa anafunua mafunuo ya Yeremia, yale yaliyokuwa ndani ya nafsi yake. Haleluya. Tusome kitabu katika Yeremia 15 mstari wake kuanzia wa 18 mpaka wa 20. Soma hata kama ni Kamasai, soma tutatafsiri hivyo hivyo. 15 mstari wa 18 mpaka wa 20.
Meish emion ai, nemeishiunoyu orbae lai. Ketanya ishiunyeki? Itiu iyie te nanu anaa ereyiet nalejisho, anaa nkariak naishiunye.
Yeremia yeye anaona mtu anayetaka kufa, ambaye ugonjwa wake hauwezi kuponyeka. Haleluya. Ambaye haiwezi kuponyeka. Tena anasema kulia kwake hakukomi, kwani Mungu umekuwa kama kijito kinachodanganya. Haleluya. Anamuuliza Mungu, kwa nini umekuwa kama kijito kinachodanganya? Yaani ukimuuliza Yeremia, alikuwa anaona Mungu kama muongo. Maana alimwambia amtegemee na amemtegemea na haoni chochote kinachoendelea, maana ana maumivu na hayaponyeki.
Osidai naiwuang'iwuang', osidai eshumata. Osidai naiwuang'iwuang', osidai eshumata. Osidai naiwuang'iwuang', osidai eshumata. Natii malaika, osidai eshumata. Osidai naiwuang'iwuang', osidai eshumata. Osidai naiwuang'iwuang', osidai eshumata. Osidai naiwuang'iwuang', osidai eshumata. Natii malaika, osidai eshumata. Osidai naiwuang'iwuang', osidai eshumata. Osidai naiwuang'iwuang', osidai eshumata. Osidai naiwuang'iwuang', osidai eshumata. Natii malalashe, osidai eshumata. Osidai naiwuang'iwuang', osidai eshumata. Osidai naiwuang'iwuang', osidai eshumata. Osidai naiwuang'iwuang', osidai eshumata. Natii lalashe, osidai eshumata. Osidai naiwuang'iwuang', osidai eshumata. Osidai naiwuang'iwuang', osidai eshumata. Osidai naiwuang'iwuang', osidai eshumata.
CFAM TV, House of Prayer.